Mbunge wa Viti Maalumu Mheshimiwa Khadija Shaaban Taya maarufu kama Keysha amewaomba watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa za kiuchumi zilizopo na kutoa ufafanuzi kuhusu swala la bandari ya jijini Dar es Salaam, kwani linakwenda kugusa maisha ya Watanzania wote kwa ujumla. Ameyasema hayo jijini Dodoma wakati wa hafla ya chakula cha mchana aliyoiandaa yeye mwenyewe kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum na watu wenye ulemavu.
Mheshimiwa Waziri, jambo ambalo nimefanya pia linifanye niite hichi kikao kwa sababu nimetaka kuja kuwaambia wenzangu kuna sheria ya manunuzi ya 30% kwa makundi maalum ambao ni wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hii ni fursa nzuri sana kwetu ukiachana na ile fursa ya 2% ambayo ipo kwenye marekebisho na itarudi tena, lakini sasa hivi tuna fursa ambayo watu wengi hawaifahamu, viongozi wengi hawaifahamu, watendaji wengi hawaifahamu, na mchakato wake umekuwa ni mgumu sana kwa sababu unahitaji mtaji mkubwa, unahitaji mambo mengi sana. Lakini nimetaka kuja kuwapa moyo watu wenzangu na watu wenye ulemavu wenzangu ili wafahamu kwamba kuna fursa ya 30%. Hii ina maana yake ni nini? Katika taasisi zote za serikali pamoja na halmashauri wanatakiwa watenge 30% kwa ajili ya makundi maalum pale ambapo wanapoopa tenda za maeneo yao, tenda za manunuzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtu mwenye ulemavu mwenye kampuni yake ana uwezo kuomba tenda serikalini na akapata nafasi ya kupata tenda hiyo na kuweza kuhudumia jamii yake. Na hii haitomsaidia tu kwa ajili ya kupata tenda, lakini itaweza kukuza uchumi wake, lakini na uchumi waliomzunguka kwa sababu ataweza kuajiri watu wengine. Kwa hiyo nimetaka kuja kuondoa uoga na kuwaambia kwamba 30% ni ya kwetu. 30% ya manunuzi ni ya kwetu. Tukimbilie hii fursa ili iweze kutusaidia kiuchumi. Leo hii mtu mwenye ulemavu na mtu mwingine, as long as una 70% wewe katika shares, una uwezo wa kuomba tenda serikalini na ukapata tenda serikalini, ukaweza kufanya supply ya kitu chochote kile, au unaweza ukawa katika hizi tenda za halmashauri za ujenzi ukafanya ujenzi wowote. Kwa hiyo naomba sasa nitoe wito kwa wenzangu wakimbilie hii fursa ya kusajili makampuni ili tuweze kupata tenda tofauti tofauti. Kuna tenda kama ya usafi. Mheshimiwa Waziri, tenda ya usafi ni tenda ambayo haihitaji mtaji mkubwa sana, umeona. Lakini pia nimekuita hapa ili pia utusaidie kwa ajili ya kuzungumza na taasisi za mabenki. Hizi taasisi za mabenki ziweze kutusaidia sisi tupate mikopo ili tuweze kufanya kazi za serikali. Kama mnavyofahamu, changamoto kubwa ya kazi za serikali katika malipo, hawawezi kulipa kwa wakati huo. Maana yake ni lazima ufanye kazi, upeleke certificates kama umefanya kazi, upate pesa. Kwa hiyo maana yake sasa kuna changamoto ya mitaji hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ikiwa katika hawa kundi lako la watu wenye ulemavu, mkatafuta namna ya sisi tuwe tunaweza kupata fursa ya kupata mikopo, ambayo hii mikopo inaweza kwenda kutusaidia sisi tukafungua kampuni zetu wenyewe, kampuni za stationaries, kampuni za kufanya usafi kwenye halmashauri zetu, kampuni tofauti tofauti. Hii ni fursa nzuri sana kwetu sisi. Kwa nimeona sasa nisije kuwanyima fursa hii, nimeona nikutane na nyinyi kama viongozi. Naamini katika wilaya zenu huko mtaweza kwenda kuwahamasisha na wengine ili waweze kuifahamu fursa hii ambayo ni nzuri sana ipo. Na mwezi wa 9 kutakuwa na mabadiliko ya sheria ya manunuzi ambayo itaenda kuboresha zaidi namna gani hii sheria inaenda kufanyika kwa ufasaha zaidi. Lakini ukiachana na hiyo, mfumo pia wa manunuzi pia umebadilishwa. Mwanzo tulikuwa tunaenda TANIPS, na sasa hivi kuna mfumo wetu wa serikali. Huu mfumo utaweza kwenda kurecognize makundi maalumu. Kwa hiyo ina maana ukiwa unaomba pale utaweza kujua kwamba wataweza kujua hili ni kundi maalum na imeomba tenda hii, na mtaweza kwenda kushindana wenyewe kwa wenyewe mpate fursa hii. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo nilikuwa linaniwiwa na mimi nije nizungumze na nyinyi, kwa sababu naamini kabisa hili jambo litaweza kwenda kukuza uchumi wetu wa sisi, wa familia zetu pamoja na jamii kwa ujumla. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, nimewaita hapa ili niwaambie au nizungumze pia na wenzangu namna ya tujiamini. Viongozi ni wa kwetu.
Bajeti ni ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tujitokeze katika fursa zozote ambazo tunaitwa. Sasa hivi kuna ujenzi wa barabara wa Ring Road. Huu ujenzi sio kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili yetu sisi. Kwa fursa zinapojitokeza, tujitokeze, tufanye kazi ili tuweze kukuza uchumi wetu. Lakini jambo jingine ambalo nimetaka nije nizungumze nao hapa, kuna jambo la bandari. Fursa nzuri sana ya bandari inakuja. Msiogope maneno ambayo wanaizungumza huko nje. Fursa ya bandari imekuja kwa sababu ya mwanzoni tulikuwa na kampuni kama hii ambayo imeingia, ambayo inaitwa TICTS. Imefanya kazi yake, imetuletea mapato yake, lakini mapato yale hayatoshelezi. Sasa tumepata kampuni mpya ambayo ni DP WORLD. Hii kampuni inakuja kwa ajili ya kukuza masuala yetu yote ya bandari. Hii ni fursa kwa wananchi wote. Tusisikilize kelele za huko nje ambazo zinaenda kusema kwamba tumeuza bandari. Hakuna mtu mwenye kuuza ardhi yake mwenyewe, kwa sababu Tanzania hakuna sheria ya kuuza bandari kumuuzia mgeni. Hivyo basi nimekuja kuwazungumza na wenzangu tufahamu na tuweze pia kuambia na wengine wapate uelewa kwamba hii bandari itaweza kukuza uchumi wetu, kwa sababu tutapata mapato mengi, yataweza kusaidia mambo mengi sana. Lakini kuna jambo moja la mwisho ambalo naomba nilikumbushe. Mheshimiwa Waziri, juzi tumepitisha tume ya mipango. Hii tume ya mipango inaenda kuwa chanzo kizuri sana cha maendeleo yetu. Tume ya mipango hii si kwa ajili tu ya kukaa pale na kutengeneza mipango ya miaka 50 au miaka 20, lakini ni kutengeneza mipango na kufuatilia mipango. Je, inatekelezeka? Na sasa Mheshimiwa Waziri, tunaomba tukuambie katika fursa hii, naomba utumie, kwa sababu wewe ni waziri ambao unatoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wa serikali yetu. Hii fursa ya tume ya mipango inaenda kutuonyesha kwamba sisi masuala ya watu wenye ulemavu yako kila wizara. Masuala ya watu wenye ulemavu yako kwenye wizara ya afya, masuala ya watu wenye ulemavu yako kwenye wizara ya elimu, masuala ya watu wenye ulemavu yapo kwenye wizara zote, maendeleo ya jamii na nyingine zote. Sasa hii tume ya mipango itaenda kutusaidia kujua walemavu wana changamoto zipi. Kama ni TAMISEMI changamoto zao ni zipi, kama ni afya changamoto zao ni zipi, aidha ni bima ya afya au matatizo ya kupata kupata madawa na vitu kama hivyo. Lakini kama wizara nyingine ya elimu kuna changamoto nyingi sana za elimu. Mimi kama mbunge au mtu mwenye ulemavu nimepitia changamoto nyingi sana kwenye elimu. Naamini kabisa hii tume ya mipango itaenda kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, na wewe kwa sababu ni waziri wa ambao unatoka kwenye ofisi ya waziri mkuu, hii inaenda kukusaidia kupunguza shida nyingi za watu wenye ulemavu.
Sawa, kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba hakika Mheshimiwa Rais anawapenda na kuwathamini watu wenye ulemavu, lakini kutokana na ufanisi ambao tunaona katika vyuo vya watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Rais ameamua kuanzisha vyuo vingine vipya vya watu wenye ulemavu, na sasa hivi tunajenga vyuo vipya vitatu katika mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe na mkoa wa Kigoma. Jumla ya shilingi bilioni 3 tayari zimekwisha tolewa katika mwaka wa fedha 2022/23, na bajeti hii ambayo leo tumemaliza bunge, serikali imetenga bilioni 3 nyingine kwa ajili ya kuendeleza vyuo vya watu wenye ulemavu. Lakini pia tumeendelea kuwa na ile mikopo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, 2% kati ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo 2% inatengwa kwa watu wenye ulemavu. Katika baadhi ya maeneo mwitikio umekuwa ni mkubwa, lakini katika baadhi ya maeneo bado, pamoja na kwamba 2% ukiona kwa namba ni ndogo, lakini kunakuwa na baadhi ya halmashauri watu wenye ulemavu hawajitokezi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu kuchangamkia fursa, kwa sababu najua mahitaji yenu ni makubwa. Kwa hiyo haipendezi kuonekana kwamba labda pengine hakuna wasilisho au andiko lililopelekwa. Tuhakikishe kwamba rais wetu anatupenda, anatengeneza fursa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunazichangamkia kikamilifu. Katika risala yenu mojawapo ya mambo ambayo imeyazungumzia ni changamoto ya mafuta kwa ajili ya watu wenye ualbino. Niwahakikishie kwamba serikali inatambua gharama za mafuta kwa ajili ya watu wenye ualbino, na katika mwaka wa fedha huu ambao tumemaliza 22/23, Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilitenga kiasi cha shilingi milioni 62 kwa ajili ya kununua malighafi za kutengeneza mafuta kwa ajili ya watu wenye albino. Na lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama na kuongeza upatikanaji wa mafuta hayo, kwamba yapatikane kwa wingi lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hata katika mwaka wa fedha unaokuja, katika bajeti ambayo Bunge imeidhinisha, tumetenga tena shilingi milioni 62 ili kuwawezesha mafuta hayo yawepo sokoni, lakini yawepo kwa gharama nafuu. Lakini ndugu zangu, mnakumbuka mwezi Disemba 2022 huwa kila mwaka tunasherehekea siku ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa akasema, mimi sherehe za mwaka 2022 sitataka kuzifanyia uwanjani. Mimi sherehe yangu na watu wenye mahitaji maalumu. Bajeti iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya kufanya sherehe za uhuru kiasi cha shilingi milioni 960, Mheshimiwa Rais alielekeza ziende zikajenge mabweni kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Na mabweni hayo yalijengwa katika shule za msingi. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba watoto hasa wale wenye albino, tunajua madhira ambayo wamekuwa akiyapata akiwa anaenda shule. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba shule za msingi za watu wenye ulemavu zinakuwa na mabweni, kwa sababu wengine hata walemavu wa viungo kutembea muda mrefu kwao inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa kweli tumeendelea kutekeleza kwa vitendo dhamira hiyo, na hiyo ni sehemu tu, lakini nikianza kusema na hela za Uviko, mabweni pia yalikuwa yametengwa kama mabweni 50 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini tukumbuke anapojengwa mabweni kwa ajili ya wanafunzi wengine, hata watu wenye ulemavu wanaweza kukaa. Kwa hiyo labda tuje tukaona kwamba ni machache, yani haya yanakuwa ni mahususi kwa ajili ya zile shule ambazo zinachukua tu watu wenye ulemavu. Lakini tunafahamu kwamba nchi yetu inatekeleza elimu jumuishi, kwamba watoto wenye ulemavu wenye mahitaji maalumu wanasoma kwa pamoja na wanafunzi wengine. Kwa hiyo sasa nikizungumzia kwa upande huo, yani hapo Mheshimiwa Rais ndio ameupiga mwingi kweli kweli, kwa sababu katika kipindi chake cha miaka miwili, ukiacha shule mpya ambazo zinajengwa, madarasa tu kupunguza ule msongamano wa madarasani, Mheshimiwa Rais ameshapiga madarasa 23,000 kwa mkupuo. Alianza na madarasa 15,000 mwaka 2021 na akaja na madarasa 8,000. Lakini hapo sijazungumzia shule mpya ambazo zinajengwa katika kila halmashauri. Tuna shule mpya ambazo katika mpango kuna shule za sekondari za wasichana ambazo zinajengwa katika kila mkoa, shule 26, lakini vile vile kuna shule 235 ambazo zinajengwa kwenye kata. Lakini vile vile sasa hivi tumeanza kutekeleza program ya busti kwenye elimu msingi, ambapo pia shule za msingi zinajengwa. Kwa hiyo hayo nimeyasema kwa uchache kama nilivyosema, kwa sababu ya muda wetu. Nadhani tutaendelea kuelezana mafanikio ya serikali yetu, kwa sababu najua leo mmetoka mbali na muda tayari umeendelea kwenda. Kwa hiyo nikibaki kwenye eneo lenu mahususi, serikali imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhamasisha na kufanya kampeni za watu kufanyiwa vipimo na upatikanaji wa viungo bandia. Kama ambavyo hata mbunge wa Dodoma ameelezea hapa, zoezi hili limekuwa likifanyika katika mikoa mbalimbali, na yote hiyo ni ushirikiano wa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ndiyo inawavutia watu kushirikiana naye kwa sababu wanaona anafanya kazi iliyo njema, kwa hiyo na wao wanawiwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumekuwa tukipata viungo bandia, tumekuwa tukipata viti mwendo, tumekuwa tukipata hata na vishikwambi hivi vilinunuliwa kupitia Wizara ya Elimu kwa ajili ya wanafunzi wenye uziwi. Lakini pia Wizara ya Elimu iliweza kutoa fedha kwa ajili ya kununua bajaji kwa ajili ya wanafunzi ambao wanasoma katika elimu ya juu. Kwa hiyo niendelee kuwahakikishia kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iko makini sana kuhakikisha ustawi wa Tanzania wa makundi yote ikiwemo watu wenye ulemavu. Na ndiyo maana Kupitia maelekezo yake aliyoyatoa alipokutana na watu wenye ulemavu tarehe 16 Machi 2022, Mheshimiwa Rais alituelekeza tuandae mwongozo wa utambuzi na afua za mapema kwa watu wenye ulemavu. Na Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba baadhi ya watu wenye ulemavu kama wangepata afua mapema pengine wasingekuwa na ule ulemavu. Kwa hiyo alisisitiza sana tushirikiane na Wizara ya Afya. Na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kushirikiana naye tumeweza kutengeneza mwongozo na tayari tumeshatoa mafunzo kwa maafisa ustawi wa jamii katika mikoa yote ili kuutekeleza. Na hata baada ya programu hii nina mpango na Waziri wa Afya wa kwenda kutembelea sehemu ambazo wanafanya utengamao, yani kuwapa hizo afua watu wenye ulemavu, ili tuendelee kuangalia ni namna gani hii huduma tutaendelea kuieneza katika mikoa mbalimbali kama ambavyo Mheshimiwa Rais angependa kuona watu wenye ulemavu, watoto wadogo wanapozaliwa na ulemavu wanapewa afua stahiki mapema ili kupunguza makali ya ulemavu au ikiwezekana kuondoa kabisa ule ulemavu ambao ungeweza kujitokeza kama mtu asingepata afua stahiki.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kuweka fursa mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu ikiwemo kuwawezesha kufanya ujuzi na ubunifu kwa kuwajengea vyuo mbalimbali vya ufundi.